Lakini inawezekana wao pia wakawa labda kuna utaratibu ambao wanauvunja alafu hawajui.
Mm.
Kwa hiyo ikitokea kwamba wakajua kwamba utaratibu ni huu na huu na huu, wakapata hiyo elimu, nadhani watakuwa hawana ugomvi na TARURA. Lakini nilichokiona ni kama kuna chui na paka hapo.
Hivi mjini kuna maeneo ambayo yanafahamika rasmi, haya ni kwa ajili ya kuegesha, haya sio kwa ajili ya kuegesha. Mjini kwetu hapa. Yaani kuna maeneo kabisa yanafahamika, eneo hili ni kwa ajili ya kuegesha magari, ama bajaji, ama pikipiki.
Yapo. Kuegesha.
Ukitoka hapo utaingia mjini kufanya unachokifanya, ukitoka huko utakuta usafiri wako hapa. Hapa mjini kwetu katikati tunayo maeneo.
Ukisema hilo eneo la sasa ni eneo maalum kabisa.
Maeneo maalum. Tunayo maeneo.
Lakini kwetu sisi ni kwenye barabara hizo hizo zilizopo katikati mwa jiji, ndio humo humo kuna sehemu tu wameweka upande wa pili inakuwa ni parking,
Kwenye barabara hizo yes, utakuta kuna sehemu.
Mm.
upande mwingine ndio zinaruhusiwa kuweza kupita.
Sasa mtu anaposhusha abiria unajuaje?
Na ndio changamoto kubwa iliyopo, kwa sababu mimi nikiingiza chombo changu barabarani nina abiria pia atakiwa ashuke. Na kama unavyojua Dodoma yetu jinsi ilivyo, hatuna sisi kituo maalum cha kusema unashusha daladala au bajaji au nani. Kwa hiyo mtu atashuka kulingana na mahali ambapo anakuwa anaelekea. Na ukishakuwa kwenye bajaji au pikipiki, it means umekodi. Hauwezi ukasema mimi naenda kushukia wapi?
Kwenye kituo, yes.
Dodoma City Hotel, afu ukasema naanza kuingia wapi Majengo.
Umekodi.
Lazima atakupeleka mpaka pale mahali. Sasa kitendo cha kusimama tu unashuka tayari
Lakini kuna maeneo, lakini mwananchi, kuna maeneo wanaokuwa wanasimama kabisa, unakuta kabisa haruhusiwi mtu yani hakiruhusiwi chombo cha moto kusimama, lakini unakuta wamesimama.
yanakuwaje hayo maeneo? Kwa mfano hapa bajaji unaona alivyozungumza na Kiguu, wengi wanasema wapo katika vituo vyao. Yaani kitendo amefikisha tu bajaji na ni kituo ambacho kinatambulika, na ukikuta pale kuna LATRA na ipo kwenye ubavu wake pale, kapewa na namba yake. Labda inaenda Dodoma Makulu,
Sasa wanakuwa na madeni.
Madeni yepi?
madeni yanatoka wapi?
Si ile wanasema ya
Kwa sababu
Nisikilize
maegesho kwenye hivyo vituo vyao.
mwenyekiti, tumekubaliana hapa sote hatuna sehemu maalum ya sisi kuweza kupaki vyombo vya usafiri.
Maegesho ya kupaki. Kwa sababu changamoto, kama umewasikiza madereva, changamoto sio moja tu ya sehemu za kupaki,
Hatuna hayo maeneo.
kabisa,
lakini kuna changamoto nyingine ya hiyo kwamba wanapofika kwenye vituo vyao wanakutana na hawa TARURA, hapo hapo anapigwa picha,
tayari ushagongwa picha.
Si wameshajua sehemu ya kukusanyia mapato ni wapi?
hapo hapo wana
Kwa hiyo tunajua wapi wanapaki. Kwa hiyo tunapoamka asubuhi tunaelekea maeneo ambayo wanapaki wale watu.
Jamani, kuna mdau katuandikia hapa. Anaitwa Shabani, yupo Nkuhungu Chama pale. Anasema yeye ni dereva bajaji. Anasema mimi hili swala limeshakuwa tukutu mno. Hawa watu wa parking wengi sio waaminifu zaidi pale anapokuwa chini ya hesabu zao. Kwa hiyo kuna hesabu zimepewa na madereva wamezungumza hapa kwamba kumbe kuna target ambayo unapewa. Bwana Mabalo leo tunataka 70,000. Sasa utaifikishaje utaelewa. Bwana Shabani anaendelea kusema, anasema nashauri mamlaka husika ziongeze kipengele cha picha ya gari au bajaji au chombo chochote cha moto iwe na time stamp. Unaona, yaani kwamba kuwe na stamp kama zile ambazo nyingine zinatolewa na LATRA kwenye magari yale zinabandikwa. Ili kwamba wewe kwamba bwana ushalipiaga kwa juu ya kile kama zile za trafiki na speed, au mbili kuwe na fingerprint scan ambayo itakuwa tayari unaweka kwamba mimi nilipigwa fine ndio, lakini nishalipa. Unaona? Ama ionyeshe makubaliano ya aliyepaki gari na mtu wa parking. Hili litapunguza kubambikiza bili kienyeji. Huku mimi nasema ni kubambikiza kwa sababu wanatumia ile ile chombo kimoja na kukupeleka mahali pengine kwa namna yoyote. Na anasema hivi, kuna siku alishawahi kwenda akapaki pale Jamatini ya zamani. Ni kweli alipaki kimakosa na akalipa, lakini akaenda Mpwapwa wiki mbili. Alivyorudi akaambiwa ulipaki Uzunguni, ulipaki Uhindini, ulipaki yani anasema
Kwani ngoja
Na alikuwa
maeneo hakuwepo na hajapita pia.
wamemaliza. Ndugu zetu wamemaliza.
Bado
Unaona mambo jinsi yalivyo.
Bado tuwasikilize kwanza.
tuwasikilize.